Mpaka sasa hivi takwimu zimekuwa ni nyingi sana kwa viongozi kuweza kulizungumzia swala zima na sakata la Chadema kuweza kufanya maandamano ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa ni nadhiri na ilikuwa ni ahadi ambayo iliweza kuiweka, lakini shida ni kwamba inabidi wajitathmini chama Chadema kwa ujumla, lakini pia na wale wananchi watakaojaribu kufanya vurugu ama kufanya maandamano kwa hasira ama kwa miemko ambayo itakuwa haisaidii. Bila shaka nafikiri kila mmoja anajua kabisa dhahiri shahiri kabisa jeshi la polisi liko tayari na liko kamili gado, kwa sababu kulikuwa na ule mpango kazi wa chama Chadema kutaka kumng'oa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa lengo la kumlazimisha na kusema eti Rais Samia must go. Bila shaka nafikiri ni swala zima ambalo limeweza kutengeneza taharuki katika mitandao ya kijamii, lakini pia na hata katika taifa kwa ujumla, na haikupaswa kabisa iweze kuwa mapema haraka iwezekanavyo kwa chama Chadema kuweza kufanya swala kama hili ama kuchochea kwa ukubwa sakata kama hili ambalo pia linaweza likapoteza maisha ya watu, lakini pia likafanya pia kwa baadhi ya wananchi wakajeruhiwa, lakini pia inatoa nafasi nyingine ambayo huwa kabisa inatoa ile sehemu ya utendaji kazi wa jamii, yani inapunguza kabisa utendaji kazi katika eneo husika, kwa sababu watu wote wanakuwa katika focus moja ya kuweza kufanya kile ambacho wameweza kukiweka kama dira ama kama msingi kwa muda huo. Hiyo ni swala ambalo pia limeweza kupingwa vita sana na viongozi ambao huwa wanajua na wanaona swala zima la maono katika sekta ya watu kuweza kufanya maamuzi ya kutaka kufanya maandamano katika vyama hivi pinzani. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboy Media.